Mpe microphone hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Eliwaza Rafael Makwale.
Mngetumia akili ya kawaida tu, kama mnaona mnaendeleza, mnatafuta eneo jingine, bibi tunakupa hapa badala ya pale.
Asante.
Hasa nyinyi mnamnyang'anya kisa aliondoka. Ah.
Asante mwenyekiti.
Haya, karibu chap chapu.
Kwa jina naitwa Eliwaza Rafael Makwale, ni mkazi wa wilaya ya Maswa. Mheshimiwa, mimi nimekuja mbele yako hapa
Naomba tumsikize hapa kidogo.
tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022 nilipotelewa na mume wangu mchana saa 10, ilikuwa saa 10 na dakika 46 mchana. Yaani amekuja kuchukuliwa na watu watatu, alikuwa dukani anafanya biashara. Kachukuliwa, nikajua labda kuna tatizo mahali, nikawa nimekimbia kwenda kuwahi kituo cha polisi kuripoti. Baada ya kukimbia, maana niko karibu na kituo, hata dakika 5 hazikuisha. Kufika pale kituoni tukaambiwa kwamba tusubiri, kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri mpaka dakika 10 zimeisha. Dakika 10 zimeisha, tukamwambia mbona hawafiki na hapa ni karibu sana. Wakasema kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri, tumesubiri mpaka hakuna. Tukamwambia tunaomba basi mzuie, hata kuzuia mahali kama kuna watu wamemchukua sio wazuri, labda mzuie sehemu walikoelekea ni huku. Tumewaambia, wakasema hapana, tuwezi sasa hivi kuchukua hatua mpaka masaa 24 yapite. Mheshimiwa, niko kwako, nimeshahangaika tangia 2022, 23 mpaka leo 24. Nina mwaka mmoja na mwezi. Sijui mume wangu alipo. Sielewi, nimeshaenda mpaka Bariadi, nimeshaenda wapi, lakini sijapata suluhisho lolote. Na sijajua ana ugomvi na nani wala amegombana na nani. Maana ni
Swala hili Mheshimiwa Mwenezi limetokea mwaka 2022. Mimi nimeripoti hapa mwaka jana mwezi wa 9. Nimelikuta lilishafunguliwa jarada la uchunguzi kufuatilia kujua huyu mtu yuko wapi. Mpaka leo taratibu zinaendelea. Tumefanya jitihada kupeleka taarifa sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenye gazeti la polisi ambapo huwa tunapeleka taarifa za watu waliopotea, kusambaza mikoa yote na picha yake. Kwa mpaka sasa Mheshimiwa Mwenezi, taratibu za uchunguzi bado zinaendelea. Ndio nilikuta hatua hizo zinaendelea.
Lakini mimi niulize jambo moja tu. Wewe kwa kuishi na mume wako, huna hisia yoyote ile ya jambo lolote?
sina hisia, maana mume wangu ni alikuwa anafanya biashara. Yaani angekuwa ni mtu ambaye huwa anatoka labda anakaa wiki hayupo, ningejua labda ana tatizo. Lakini